Bwana Yesu apewe sifa, ndugu zangu wa Tanzania. Naitwa mchungaji wa taifa Komando Mashimo au Dadi Mashimo. Leo tarehe 31 niko safarini naenda Dubai, naenda kwa ajili ya mapumziko. Unajua mimi ni mchungaji wa taifa. Kwa hiyo mchungaji wa taifa anaposafiri lazima taifa lijue kwamba kuna mtu anasafiri. Mimi ni mchungaji wa taifa. Kwa hiyo ninasafiri naenda Dubai kwa ajili ya kwenda kula bata tu. Kula nini? Kwenda kula bata. Lakini yote haya nina kila sababu kumshukuru aliyeniwezesha kwenda Dubai. Si mwingine ni mtumishi wa Mungu, msemaji wa serikali tukufu ya mbinguni, Mheshimiwa Daktari Geordavie, ambaye ni balozi wa amani duniani. Kwa hiyo leo tunaondoka na kwenda Dubai nikiwa na dadangu hapa, mwenyeji wangu wa Dubai, dada Neema. Karibu ongea kidogo.
Shalom, na ninafurahi kwa leo tarehe 21 tunaenda Dubai, Tarehe 31, sorry, tarehe 31 mwezi wa tatu tunaenda Dubai na ndugu yetu hapa Mchungaji Mashimo.
31.
Naamini kwamba itakuwa ni safari ya mapumziko ambao ataenjoy na tutajaribu kumwonyeshea fursa zote na sehemu zote ambazo anaweza akapapenda. Lakini pia namshukuru Baba Nabii Geordavie kwa kufanikisha hili jambo, kusapoti watumishi wa Mungu, lakini pia kuona umuhimu wa wao kupumzika katika baada ya shughuli zao za kila siku. So, lakini pia nashukuru, mimi natokea First Fly Safari, ni director wa First Fly Safari ambayo tunafanya safari tofauti tofauti za ndani na za nje ya nchi, na mojawapo imekuwa ni hii, na ni mara yangu ya nyingi sana kufanya na Mheshimiwa Dr. Nabii Geordavie kwa ajili ya kusapoti watumishi, wafanyakazi na watu wengine, kuwapeleka ili kwenda tu kuwaonyeshea fursa za nje na pia kupata ile neema ya kutoka nje. Sio mchoyo wala sio mbinafsi kusema ni familia yake au ni yeye mwenyewe, anathamini na watu ambao wanaona kwamba kuna umuhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kampuni
First Fly Safari.
ya dada ni kampuni ambayo inayotupeleka kule. Ya mimi nimshukuru sana kwa sababu amekuwa ni mtu mwema na mwalimu mwema sana. Kwa mimi niseme tena kwamba ndugu zangu wa Tanzania, hasa watumishi wa Mungu, mnaposimama kwenye utumishi wa Mungu msikate tamaa. Mtumikieni Mungu kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa neema. Kuna majira ya kulipwa na kuna majira ya Mungu kuona thamani ya kazi mnayoifanya. Leo hii ninamshukuru sana Nabii Mkuu Mheshimiwa Geordavie kwa sababu isingekuwa yeye leo ni hii yote isingetokea. Ninakwenda alafu pocket money dola 3,000. Naenda Dubai. Vyote haya amefanya Nabii Mkuu na dola 3,000 juu. Nakwenda kuenjoy tu, kula maisha, kuona dunia ikoje, kuona dunia ikoje. Naenda alafu sasa siendi mimi, sijua simu kwa mimi ni sio mwenyeji, ni mgeni. Sasa naenda sasa, hebu fikiri, ninaenda na mtu akuniongoza kutoka Tanzania wote kwenda kuongozwa. Kwa kweli ni jambo la tofauti na ya kipekee sana. Mimi nikushukuru sana na kampuni yenu, Mungu aibariki sana. Huyu ndiye anisafirisha na tunaenda wote.
Amen.
Umepata vizuri. Kwa mimi nimshukuru sana Nabii Mkuu Mheshimiwa Geordavie, na Watanzania wajue, hasa wana wa Skewa. Wana wa Skewa, naomba mjue kwamba huu ni wakati wangu wa kwenda kula bata. Kwa hata kama mtachukia, mtachukia tu, lakini naenda kula bata. Hey, mchungaji, naenda kuhubiri, siendi kuhubiri injili, naenda kula bata na kushuhudia matendo makuu ya Mungu yanayofanyika duniani, hasa mambo ambayo nabii mkuu anayafanya. Nitakuwa pia balozi kule kwa Dubai. Kule wanaongea Kiarabu au Kiingereza?
Wanaongea Kiarabu, Kiingereza, kuna wengine wanajua hata Kiswahili.
Kiarabu. Basi nafikiri hata Kiarabu tutaongea vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakwenda Dubai, ndugu zangu wa Tanzania. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, Mungu apige ngurumo awabariki sana. Naenda Dubai, nikirudi nitaandaa chakula cha pamoja na waandishi wa habari wote wote Tanzania. Kwa nitaandaa chakula cha pamoja kwa lengo moja tu la kumshukuru na kumpongeza Nabii Mkuu kwa kazi kubwa anazozifanya, kwa upendo alionao kwa Tanzania.
Kwa kusema haya, Mungu awabariki sana na Mungu ainue sana. Asante sana.